Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, karibu tena kupitia Dundee TV, Home of Entertainment Information zote za kiburudani unafanikiwa kuweza kuzinyaka hapa kwa urahisi zaidi. Mama Mobeto na Hamisa Mobeto wamerudi tena kwenye trend, ama anaweza kusema kwamba ime take over baada ya posti ambayo aliiposti Mama Mobeto kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Imekwaje ama kitu gani ambacho kimeweza kutokea, full details na vitu vingine kibao ambavyo ninavyo utavisikia hapa. Jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo, ruksa pia kuweza kushare taarifa hizi na information zote mbalimbali na ndugu yako ama rafiki yako wa karibu zaidi, na umwambie kwamba Dundee TV ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu vyote ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Ukisema uzungumzie miongoni mwa watu ambao kwa sasa hivi wameanza kurudi kwenye trendi, jina la Hamisa Mobeto lazima utalitaja. Msanii sasa hivi, lakini pia ni video vixen, miongoni mwa kina dada ambao huwa wananogesha kwenye video za baadhi ya wasanii, lakini kwa sasa hivi ameanza kufanya muziki serious na ona kabisa kile ambacho anacho kwa sasa hivi kupitia kwenye kazi ambazo anazitoa. Ana wimbo mpya ama brand new joint ambayo amemshirikisha Whozu, ni miongoni mwa traki ambayo za kusema kwamba amebadilika sana Hamisa Mobeto ukilinganisha na kazi nyingine ambazo ameshawahi kuzitoa mwanzo, tofauti na hii ambayo ameileta kwa wakati huu, na kila mtu ameipokea kwa mapokezi ya tofauti, na of course imetazamwa na watu kibao kupitia mtandao wa YouTube. Kwa kipindi kidogo Hamisa aliacha kuzungumziwa, ama anaweza kusema kwamba hakuwa kwenye trendi sana tofauti na kipindi cha nyuma, na nafikiri hii ni kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikitokea kwa wakati ule, kwa sasa havitokei tena ama vimepungua. Baadhi ya vitu vinaonekana kabisa kwamba sasa hivi havifanyi tena, na watu sasa wamepunguza pia kuweza kuzungumzia vitu vingi ambavyo vinaendelea kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ambao kuna kitu kina trend ama kimesambaa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kupitia kwenye page ya mama mzazi wa Hamisa Mobeto exactly, ambayo posti hiyo aliiposti na kuna vitu ambavyo vimeambatanishwa kwenye posti hiyo, lakini ameposti masaa machache yaliyopita, na ujumbe huu ambao ameuandikia, ameandika: alhamdulillah kwa kila jambo mwanangu, Allah akuongezee zaidi na zaidi ulipotoa. Anasema kwamba akupe kikubwa zaidi na kupenda sana na kuombea siku zote. Then akamention hapo chini ya Hamisa Mobeto kwenye posti hiyo ambayo ameiposti Mama Mobeto kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameambatanisha pamoja na picha ya gari ambayo inaonekana kwenye posti hiyo. Maana yake ni kwamba kwa kifupi kwamba ni zawadi ya gari kwa kifupi nasema hivyo, ambayo Hamisa amemzawadia mama yake, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuaddress kuhusiana na zawadi hiyo ama kuhusiana na kitu hicho kikubwa ambacho Hamisa Mobeto ameweza kumfanyia. Baadhi ya comment ama baadhi ya watu ambao wameweza kucomment akiwemo VJ Penye pia amepongeza kwa hicho ambacho kimeweza kufanyika, lakini pia Mange Kimambi pia amepongeza kwa hatua hiyo ambayo imeweza kutokea. Lakini mwingine anasema kweli Hamisa anampenda sana mama yake, hakuna kama mama Hamisa, you did it a good thing. Okay. Mwingine anasema kwamba amen, Mungu ni mkubwa kwa vyote. Haya, comment nyingine anasema dua yako kwa mtoto ni muhimu sana dada, na ataitumia daima. Hakika dua ya mama inatosha. Hongereni wote mama na bintio. Huyo ni Mfinanga Hadija. Mary Rose 96 anasema kwamba wow, hongera sana mamangu, lizaa, Mungu ni mwema. Na wa mwisho ama kwenye comments mwingine wa mwisho kwa sasa anasema kwamba okay mama, naomba niwe dereva wako, nipe kazi. Ndivyo ambavyo ameandika. Hizo tu ni baadhi ya comment ama baadhi ya watu ambao wameweza kucomment baada ya Mama Mobeto kuweza kuweka picha hiyo ya gari pamoja na ujumbe ambao ameweza kuuandika, na watu wengi ama karibia asilimia kubwa ya maoni mengi watu wameweza kupongeza ama wametoa pongezi kwa Hamisa Mobeto, lakini pia kwa mama yake mzazi. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni trend ama kimekuwa ni kitu cha kawaida kwa hizi issue za zawadi, kwa mfano issue za kupeana magari na nini. Kwa sasa hivi kimeanza kuwa kitu cha kawaida, tunaona watu wengi wanafanya hivyo ama baadhi ya watu maarufu wamekuwa wakifanya hivyo. Juzi kati pia miongoni mwa watu maarufu kutokea kwenye industry ya uigizaji, namzungumzia Aunty Ezekiel, alifanya hivyo kwenye kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya mwanadada Wema Sepetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kama kime take over, japokuwa ni kitu cha kawaida, ila kinafanyika na watu wengi kwa sasa hivi. Lakini pia Hamisa mwenyewe ameshawahi kujizawadia ama ameshawahi kujipa zawadi yeye mwenyewe na amewahi kujinunulia gari. Kwa hiyo anafanya ama anaweza kusema kwamba kitu ambacho amekifanya sio mara ya kwanza anakifanya hivyo. Lakini pia Diamond Platnumz miongoni mwa watu ambao wameshawahi kufanya hivyo, pia ameshawahi kumzawadia mama yake mzazi gari wakati fulani hivi. Harmonize pia ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kufanya hivyo na kutoa zawadi ya magari ambako alimzawadia mama yake pamoja na baba yake. Lakini pia ameshawahi kutoa kwa rafiki yake ambaye wamehaso ama wametoka chini kwa pamoja na mpaka sasa hivi wamekuwa sehemu fulani hivi ama level nyingine kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndo trend, inaweza kusema hivyo, ama ni vitu ambavyo vinafanyika na baadhi ya watu ambao ni maarufu. Lakini hii inatafasiriwa ama tafsiri yake ni kwamba inaonyesha kama kuweza kurudisha ama kurejesha upendo na malipo, pengine inatafsiriwa hivyo kwa vitu vizuri ambavyo pengine mtu ameshawahi kumfanyia huyo mtu. Lakini pia kwa upande wa mzazi, maana yake ni kwamba anarudisha ule upendo ambao wazazi walimpa, basi na yeye anarejesha angalau kwa kile ambacho anacho, basi anaweza kumfurahisha ama anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati ambao anaona yeye ni sahihi. Tusubirie pia kuweza kuona watu wengine ambao wataendelea kufanya hivi, lakini pia hii ni kuonyesha kwamba sasa hivi mtu kuna level fulani ambayo ameweza kufanikiwa ama level fulani hivi ama fanikio ambayo inamsukuma pia kuweza kufanya vitu kama hivyo, ama inamfanya pia aweze kufanya vitu vya namna hii ambavyo tunaviona. Lakini pia mzazi aelewe kwamba kumbe kijana wangu ama mtoto wangu kwenye kazi ambayo anaifanya kuna kitu ambacho anakipata na ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kubadilisha maisha ama kinaweza kukaleta kitu kingine kabisa kwenye maisha. Kwa hiyo hata mzazi pia anafurahi, ama mtu ambaye utamfanyia kitu cha namna hii, awe mtu wako wa karibu, awe ni mzazi, lazima kuna namna ambavyo atakuwa anajisikia na kuweza kujivunia kile ambacho utakuwa umeweza kukifanya. Kwa hiyo pongezi na hongera pia kwa mwanadada Hamisa Mobeto kwa hatua ambayo ameifanya. Inaonyesha kabisa wazi sasa kuna mafanikio ambayo anayapata ama kuna mafanikio ambayo tayari ameshakwisha kuyapata kupitia deals maybe ama kupitia kazi ya sanaa ambayo anaifanya, vyovyote vile ambavyo itakuwa. Lakini hii ni kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna sehemu sasa hivi tayari ameshaanza kufika ama kuna sehemu tayari ameshakwisha kuifikia.
Tupige story na uniandikie comment yako ama niandikie maoni yako vipi kwa hiki ambacho amekifanya Hamisa Mobetto, lakini pia listi na orodha ya baadhi ya wengine ambao tayari wameshawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Na chochote ambacho ungependa kuweza kushare ama ungependa kuweza kukiandika, basi mimi nakuachia nafasi ama nakuachia time, ni ruksa kabisa kuweza kuniandikia, lakini kwa kuzingatia kanuni na taratibu za mitandao ya kijamii. Unafahamu kabisa sheria ambavyo zinaongoza. Fanikiwa kila siku kuweza kufikiwa na ripoti hizi na information mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Bongo kwa urahisi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Dundee TV, na baada ya hapo una turn on notification, kwa maana kwamba unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuwa rasmi mwanafamilia wa Dundee TV. Usipojituma utatumwa milele.